Kweli tumeamka leo na changamoto ya usafiri kwamba majira saa 12 gari yetu ilipata ajali pale Shekilango, kwamba ligongana gari yetu na gari nyingine ndogo. Katika mazingira ya kutaka kuiokoa ile ajali, gari zetu zingine mbili zikaja zikagonga lile gari ambalo lilikuwa limepata ajali na gari nyingine pia ya tatu ikawa imepata. Kwa hiyo kulikuwa na ajali kidogo. Tunachoshukuru ni kwamba yale magari yalikuwa yanatoka depo kuja kuanza safari zake za kwanza, kwa hiyo hakukuwa na abiria na hakukuwa na majeruhi yoyote. Lakini kwa kweli magari yameumia, lakini kikubwa ni ile changamoto aliyosababisha kwamba Shekilango magari yote sasa kama amezuia magari yote yanaweza kuja huku. Tuliomba trafiki kwa muda wakaturuhusu tutumie barabara ya kawaida, lakini kwa muda mfupi baadaye wakazuia tena kwa sababu kulikuwa na changamoto zingine zinaongezeka. Kwa hiyo tulikuwa tuna changamoto ya kutafuta breakdown, kuleta kupisha na ule msongamano asubuhi, kuokoa yale magari, kuiondoa yapishe ile njia. Na kama unavyojua njia zetu mpaka Ubungo maji ni kama reli. Tofauti na njia ya kipande cha Kimara na kipande cha Moroko kwamba leni moja ikipata shida gari inaweza ikadivert kwenye leni ya pili. Lakini hapa ile tuta la katikati linaleta changamoto kubwa kwamba hata unapata ajali hapa huwezi ukatembea mpaka uondoe lile gari lililokuwa kwenye ile ajali ndio litoke. Bahati mbaya ni kwamba ajali imetokea, mabasi mengi yako upande wa pili, lakini pia ni wakati ambao kuna abiria wengi. Tunakumbuka zaidi ya 70% ya abiria wetu wanaishi zoni ya Kimara wakati wa asubuhi, kuanzia Ubungo kuja huku. Kwa hiyo muda wote ule tulikuwa na changamoto hiyo. Kwa kweli tumekaa muda kidogo zaidi ya dakika 45 mpaka saa 1 kushughulikia hayo magari matatu yaliyopata ajali na kupata muda mpaka kuileta ile leni. Kwa hiyo muda wote ule abiria walikuwa ni wengi, na kwa kweli tumekuwa na shida kubwa hiyo leo. Tunachoshukuru ni kwamba walau tuliweza kuyaondoa, lakini mpaka muda huu ndio unaona tunajaribu kurekebisha hali kwamba walau kila afisa sasa yuko field kuhakikisha hali tunairudisha kwenye hali ya kawaida, lakini kwa kweli changamoto ilikuwa ni hiyo.